Kinachofanyika, ule anayetoa kesho anataka kupita na upepo, anaenda na upepo, kwa sababu ashajua kabisa ni mji wote lazima sasa hivi kwa attention kuangalia nini kinaendelea kuhusu Mbosso. Kwa hiyo ameamua kujiongeza, kwa sababu hata watu wa kumpigia kelele hana, fans sasa hivi hamna, viewers sasa hivi wamekata, inabidi aende na nini na upepo. Mshikaji mimi namkubali, Mfinyanzi namkubali kwa sababu anajaribu kujiongeza, anacheza na muda, sijui unanielewa eh? Kwa hiyo hivyo
Na sasa hivi vijana wake wametoka wale wawili.
Ye Mfinyanzi
Na story zinasema vijana wanadai baadhi ya pesa hawajalipwa. Wewe unalisemaje? Ni kweli mshikaji maisha yamekuwa magumu upande wake?
Mfinyanzi unajua, yani Mfinyanzi ni kama kobe. Maisha akiwa magumu asiwe magumu, yani ye Mfinyanzi ye muda wote, yani ye yuko front na sigara zake, yani yule akubaliki kushindwa yule Mfinyanzi. Kiasi kwamba yani hata akiwa magumu ataonyesha kama mambo ni safi. Lakini sisi tunaona kwa sababu mambo ni magumu kwa sababu watu wote wanafanya nini, wameondoka na njaa, watu wote wameshaondoka, wanamuziki waliowachukua leo wale vijana, maisha yamekuwa magumu, inabidi waondoke. Wanashare nguo, wengine wanafua nguo usiku, wanavaa asubuhi, yani wakaona watakufa na njaa, inabidi wajiongeze, ndio hivyo. Mfinyanzi umuone vile vile, mambo mengi sana.
Kwa anapigwa tobo
Aristote, mimi natamani kufahamu kutoka kwako. Tumeona kuna watu wengi walitangaza kuja na vitu vyao, lakini soon Zuchu naye ametangaza kuja na brandi ya nguo zake. Kwa hivyo Zuchu ya amesema karibuni anatarajia naye kuja na brandi ya nguo zake.
Nani?
Kwa hivi tunavyomuona Zuchu, wengi walitangaza, kuna vitu vilikuja navyo pia vikaishia njiani, havijaendelea mpaka hivi leo. Kwa tunavyomuona Zuchu anaweza akaendeleza brand ya hivyo vitu ambavyo anatuambia atakuja navyo.
Zuchu anaweza kaendeleza brand yake kwa sababu Zuchu anajitafuta. Kila kitu anajitafuta kwa sababu yuko kwenye kazi kubwa. Lazima afanye vitu vingi kutokana na brand aliyopo sasa hivi, ili kesho kesho kutwa mambo yakija yakishake ajue tayari ashajiwekeza vitu. Ndio maana anagusia hichi, anafanya biashara zake, anatangaza hiki, anajiongeza, kwa sababu huwezi kuendelea kuwa kwenye trending miaka yote, huwezi kuendelea kuwa Zuchu miaka yote. Kuna wengine underground watakuja watamzidi Zuchu. Zuchu lazima ajiongeze kutokana na hii brand aliyopo hii kubwa, lazima afanye vitu vikubwa zaidi, kwa sababu muda wake ukishakuja kukata tayari amekuwa amefanya nini, amejiongeza. So unajua tena Zuchu kachanganya mapenzi na muziki, kwa hiyo iko kwenye danger Aristotle.
Kachanganya?
Nimemaliza, iko kwenye danger.
Kachanganya nini? Aristote kachanganya nini?
Yuko kwenye danger kwa sababu ukichanganya hivi vitu viwili hapo, kimoja kikisheki ujue ndio usha drop. Yuko kwenye danger. Yuko kwenye danger sana, ni danger. Mimi mwenyewe nikikaga na unajua kama uko mbele huko. Mambo ni mengi sana.
Aristote, unapozungumzia hivi, kuna zile tetesi ambazo tuliwahi kuzisikia kuwa Alia alikuwa anatembea na bosi wake, inasemekana hivyo, na kwa sasa hivi Alia hatumuoni. Unataka kutuambia naye alichanganya mapenzi na kazi na ndio maana akaondoka WCB?
Yaani unavyosikia ndo na mimi ninavyosikia hivyo, kwa sababu yeye namba moja huwa anamuita namba moja Diamond. Anayetembea akitembea na hiyo akitembea na yeye ndo anayejua. Anavyotembea nao mimi nakuwa sipo wala wewe unakuwa haupo. Yeye ndo anajua kama hapa tunamzushia hapa kweli kasafisha, ni yeye ndo anayetakiwa kufanya nini kujua. Kwa hiyo hilo siwezi kuliongelea.
Na hii ya Zuchu una uhakika nayo, na ndio maana ukasema
Hii ya Zuchu unaona kama amejaribu Diamond amejaribu kama vile anarudi nyuma, lakini Zuchu amejaribu kuiforce. Amejaribu kuiforce, yani watu wajue sasa hapa ni nini. Diamond anaonyesha kabisa mimi hamna kitu.
kwa hiyo Zuchu ndo anaye
Diamond anaonyesha kabisa nini? Hapa huyu, sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo zile
Diamond anaonyesha kabisa huyu ni mwanamuziki wangu. Tunafanya biashara. Lakini Zuchu anajaribu kuonyesha umma kama namiliki.
mali zile.
Mimi sijui, inatakiwa mjiongeze. Zuchu anajiongeza. Anajua sasa lazima jamani amuoni. Amuoni ili busu kama ili busu lina jambo. Yani Zuchu anajaribu kujiongeza.
Okay. Kwa hiyo kwa kumwangalia Diamond na Zuchu pale tutegemee ndoa Aristote.
Kwa ndoa mimi nakataa.
Kwa nini Aristote wewe umeoa ujue?
Kwa ndoa yes, lakini kwa ndoa mimi nakataa. Kila siku mimi nawaambia hivi vitu. Kwa ndoa mimi nakataa.
mtoto wa Kizanzibari huyo.
Nakataa. Najua kabisa, najua Zuchu Lakini pale atadunda.
Aristote, huwezi kukaa na Diamond? Huwezi kuzungumza naye japo kidogo?
Pale atadunda. Diamond anamchukuliaje? Diamond anamchukuliaje? Yule tutafanya naye kazi, ni mwanamuziki wetu, tunampenda. Hivyo tutaendelea kumsupport nyimbo zake kama kawaida, lakini masuala ya kuoana, masuala ya kuoana. Hebu acha tuone, sina uhakika.
Ila kwa jinsi tunavyomuona
Zawadi zote zile bwana, mazawadi yale, dhahabu zile, vidani, sauti kwa kawaida.
Hiyo vitu hiyo wapenda nao au watu wakiwa kwenye marafiki wanaweza kupeana zawadi, lakini kwenye kuoana mke na mume, harusi, we Aristote, hamna kitu kama hicho.
Na pia Aristotle tumeona Zuchu yupo kwenye tuzo za MTV AMA, yupo na wasanii kina Burna Boy, kuna Ayla. Unahisi atatoboa kwenye hizo tuzo za ambazo zitafanyika Marekani?
Anaweza akatoboa kabla hujamaliza kuongea, anaweza akatoboa kwa sababu nguvu aliyopo nayo ni kubwa. Huwezi kuwa karibu na Diamond.
Usiwe na nguvu kubwa. Unaona hizi kamera zote zimekusanyika hapa zinamfuata Aristotee, ni nguvu ya Diamond. Ukiwa karibu na Diamond, jaribu kujiongeza, fanya vitu vya msingi kupitia jina lake. Usitegemee Diamond akupe pesa. Diamond anapokupa jina, tengeneza pesa mbeleni huko ujue cha kufanya nini.
Na tunaona East Africa ni msanii pekee ambaye yupo kwenye hizo tuzo.
Diamond hataki kuwa na watu omba omba.
Unahisi kwa wasanii wa kike ni kitu gani ambacho kinawafelisha wengine wanashindwa kuingia kwenye hizo tuzo za EMA za MTV?
Inategemea na brandi walizopo. Zuchu brand yake aliyopo inamruhusu yani kuwa kimataifa zaidi, kwa sababu iko kwenye lebo kubwa. Huwezi kuwa karibu na WCB afu usitoboe. Usipotoboa maana yake wewe ni kilaza. Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wako WCB lakini wamepooza. Kupoza kwao ni wao wenyewe wanashindwa kujiongeza. Lakini ukiwa karibu na Diamond bro, ukipata fursa Diamond akakuweka karibu, wewe ushatoka. Ukiwa karibu na Diamond, naongea tena, ukiwa karibu na Diamond wewe ushatoka. Usipotoka wewe ni kilaza. Na ndio unaona machawa wote, unaona mjini wote walikuwa sijui upande, kila mtu ana force kwa karibu na nani?
Aristote.
Na Diamond. Kwa sababu anajua sasa nikiwa karibu na Diamond nishatoboa. Na kweli na lazima utoboe. Hamna maskini anayeshabikia Diamond.
Aristotee, umeongelea swala la kuchanganya.